Habari gani mwanafamilia wa Safi Online, ni wakati mwingine tena huwa hapa napenda kukusogezea issues za trend huko kwenye mitandao ya kijamii ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe bana. Tuko hapa na Harmonize, lakini sifa na utukufu zimwendee Mwenyezi Mungu, anaendelea kutulinda sote, Wakristo kwa Waislamu na wasio na dini. Mpenzi msikilizaji, tuendelee na mfungo wa Ramadhani, kwa Waislamu waendelee na mfungo wa Ramadhani ambao unaendelea hivi punde. Mwenyezi Mungu atajaza baraka tele, lakini hapa tuko na Harmonize bana. Harmonize TZ au Konde Boy ni star wa mziki nchini Tanzania ambaye anasisitiza kuwa anajutia matendo yake yaliyosababisha kuvunjika kwa penzi lake na mwigizaji Kajala Masanja, Kajala Farida au Mama Paula. Harmonize bana, kupitia ukurasa wake wa Instagram ameandika kwamba sioni sababu ya kutomuoa Kajala, yani haoni sababu ya kutomuoa Kajala bana. Harmonize huyo bana. Harmonize anakiri kwamba hakumkosea Kajala peke yake bali familia yake pia, yani hakumkosea Kajala peke yake bali ni familia kwa ujumla, akiwemo Paula na wengine wengi wanaomzunguka. Anasema kuwa uamuzi wa kuomba msamaha na kumsihi Kajala warudiane ulichangiwa na jinsi mwigizaji huyo alivyoonyesha huruma licha yake kumkosea. Yani licha ya kumkosea, lakini alivyoonyesha huruma ile, uamuzi wa kuomba msamaha ndio ulianzia hapo. Hebu fikiria iwapo ule muda yeye angeketi chini na mwandishi wa habari awaambie ilivyokuwa, unadhani watu wangenitazama kwa jicho gani? Ingewezekana hata ingekuwa taaluma yangu ya mziki, sioni chochote ambacho ninaweza kumlipa. Naamini hata baada ya kuachana na yeye ni moja ya watu ambao wamekuwa wakiniombea sana, na ndio maana nafanikiwa, anasema Harmonize huyo bana. Unaona? Teacher Konde anaweka wazi kuwa tayari amefanya mengi katika juhudi za kumrejesha uhusiano wake na mpenzi huyo wake wa zamani. Mpenzi huyo wa zamani amefanya jitihada nyingi nyingi sana, lakini wapi, koma zinagonga mwamba tu. Lakini huyu hapa aliendelea kuzungumza, alisisitiza hajachoka kuomba msamaha na ataendelea kutia juhudi zaidi akitumia Kajala atakubali ombi lake, akitumaini Kajala atakubali ombi lake. Unaona bana, suala la yeye kukubali ni kuhusu yeye, na wakati umekuwa mwaka mmoja tayari, huwezi kujua mtu amekuwa akiishi vipi. Mfano mimi nilishasonga mbele na kuwa na Briana, siwezi kujua yeye alikuwa katika hali gani. Hata hivyo namshukuru Mungu kwa kuwa anasikia na kuona ninachokifanya, amesema Harmonize. Anatangaza wazi kuwa kama mwigizaji huyo atakubali kumsamehe, atafunga pingu za maisha na yeye na kumfanya kuwa mke. Kama Harmonize Kajala atakubali kumsamehe, atafunga naye pingu za maisha bana. Kama Harmonize atakubali kumsamehe Kajala, akikubali kumsamehe Harmonize atafunga pingu za maisha na kumfanya kuwa mke, watakuwa mwili mmoja bana, kama maandiko yanavyosema. Naamini ananijua zaidi kwa kuwa tumekuwa pamoja. Akitokea amekubali msamaha wangu, ikitokea amekubali msamaha wangu na kusema kwamba mimi bado ni mwanaume wake, sioni sababu yoyote ya kutomuoa na kufanya awe mke wangu. Unaona? Ikitokea hatuko pamoja, angalau nikijua kuwa amenisamehe na moyo wake upo huru, itakuwa imetosha kwangu, amesema bana Harmonize. Harmonize au Hamo wa Kajala alitengana mwaka, walitengana. Harmonize na Kajala walitengana mwaka jana baada ya kukosana kufuatia madai kuwa Harmonize alijaribu kumtongoza binti wa Kajala miaka 19 Paula. Harmonize bana alijaribu kurusha nanga pale kwa binti wa Kajala bana, vipi inakuweje? Vipi ale kuku na mayai? Lakini hapo hapo alikuja kuzungumza kwamba Huyu chizi mrudisheni kwa wazazi wake wa mtibu. Huyu ni chizi, Harmonize ni chizi, mrudisheni kwa wazazi wake wa mtibu. Wagina bana. Harmonize ni chizi. Sasa mzungu yuko wapi? Kajala naye hadi aolewe ndio akuwekewe, uwekewe, uelewe. Mzungu yuko wapi Kajala paka hadi aolewe ndio uelewe? Lakini huyu hapa alisema kwamba amuoni akiwa hamtaki au amuoni akiwa hamtaki au naona bana. Lakini huyu hapa alikuja na kusema kumbuka huyo ni mama yako. Kumbuka huyo ni mama yako. Au sio? Mama yako Harmonize, huyo ni mama yako. Kajala ni mama yako bana. Harmonize sasa hivi anahangaikia, ila akisha move on Kajala tena ataanza kuhangaika, ila mapenzi konyo mamae. Konyo mamae. Sasa hivi Harmonize anamhangaikia. Harmonize akisha move Kajala naye ataanza kumhangaikia bana. Huyo alisema hivyo bana. Acha unafiki dogo. Acha unafiki dogo. Lakini huyu hapa Sole, natumaini ndani ya moyo wa Kajala amekusamehe hata kama ulimuumiza kiasi gani. Kajala ni mtu wa dini na ana hofu ya Mungu. Kajala naye na familia, ana familia, pokea msamaha. Weka moyo wa Harmonize uwe huru, samehe. Soli Agustino Linda. Soli, natumaini ndani ya moyo wa Kajala amekusamehe hata kama ulimuuzi kiasi gani. Amekusamehe hata kama ulimuuzi kiasi gani. Kajala ni mtu wa dini na ana hofu ya Mungu. Kajala na familia pole. Msamaha wake moyo wa Harmonize uwe huru. Amesema hayo, msamehe bana. Lakini please tafuta mwingine usije ukawa important extent still. Tafuta mwingine. Kazi ipo, kiki za kisenge hizo. Lakini huyu hapa, mwanaume wa kweli hakai akiwaza penzi. Mwanaume wa kweli hakai akiwaza penzi. Jaribu kujiweka bize, jaribu kujiweka bize na kazi zako za mziki. Achana na Kajala, atakutokea puani. Mastaa hawanaga mapenzi ya dhati zaidi ya kutamania na kufelishana akili kichwani mwako. Mastaa hawana mapenzi ya kweli zaidi ya kukutamani na kukufelisha namna mapenzi yako. Lakini huyu hapa Harmonize, kwa muda wote uliochukua kumbembeleza Kajala, kama ni mtu wa kukusamehe angekuwa alishakusamehe kitambo. Huenda alishakusamehe, huenda alishakusamehe mara mbili, huenda alishakusamehe. Unaona? Lakini mambo ya mahusiano hataki kabisa. Mambo ya mahusiano hataki kabisa. Unaona bana? Achana naye. Kama mtu ushamwomba msamaha hataki kukusamehe, kwa Mungu ushasamehewa kitambo, hata kabla hujafikiria kwenda kumwomba msamaha. Kuonyesha nia tu ya kumwomba msamaha, basi Mwenyezi Mungu anakuwa amesha kusamehe, kwa sababu umejutia kitu ulichokifanya, yani kwa sababu ulijutia kosa ulilofanya, basi Mwenyezi Mungu hujitokeza na kukusamehe. Achana naye. Shikamoo mapenzi, shikamoo mapenzi, shikamoo mapenzi, shikamoo mapenzi. Huyo bana, toa ushauri mrefu sana, uachane naye. Mungu atakuwa ameshakusamehe bana. Kama ni mambo ya mapenzi, ukionyesha nia tu, nia ile nia, basi unakuwa umeshasamehewa bana. Unaona bana? Mpenzi msikilizaji wa channel yetu safi kabisa, Safi Online, naomba usubscribe channel yetu kwa kugusa maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe.